Makofi, makofi, makofi. Sema kitu mheshimiwa. Time imeisha. Chapo ni nani? Eh? Mheshimiwa Jafo, kuja useme kitu alafu MCA, alafu hii list ya nini? Wa MCA wako wengi, nitasoma majina yao. Ngoja. Wapi Mheshimiwa Japhet Nyakundi? Huyu mheshimiwa, ngoja. Huyu mheshimiwa anatoka Kisii. Huyu mheshimiwa anawakilisha sehemu ya Kitutu Chache North kule Kisii. Ni treasurer wa UDA, ni rafiki wa dhati wa Kihongi na Betty na viongozi wa Murang'a. Yeye ni fire si fire. Sema kitu mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais anaweza kuwa alinisahau kidogo kwa sababu alikuwa amenituma Western.
Sikuwa nimekuona mheshimiwa, pole. Oh.
Lakini kwa sababu ya upendo nikasema hao watu wa eneo hili la Kangema lazima nifike hapa siku ya leo.
Pole
Andũ aitũ a Kangema mũriega, mũriega rĩngĩ, Ngai nĩ mwega, endene ciothe. Thank you mono. Mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais nimekuja hapa kupitia mwaliko wa ndugu yangu Kihongi kwa sababu aliniambia siku ya leo sisi tunakuja hapa kusaidia akina mama. Na Waswahili wanasema ukisaidia mama umesaidia nani? Umesaidia jamii. Hiyo ndiyo sababu mimi nimekuja hapa tukishirikiana na naibu wa rais ili tusaidie akina mama, tuwatoe chini tuwapeleke juu. Ya pili, mimi nimekuja hapa na nimefurahia sana. Nilikuwa ninafaa kwenda Western, wenzangu wako huko, lakini nikasema hii maneno nimekuwa nikisikia kuhusu Mlima Kenya, nikuje leo nione. Na kwa kweli akina mama, vijana na wazee, nyinyi mmetuonyesha upendo usiopo na tunashukuru sana. Ya pili, huyu Kihongi ni rafiki yangu sana na yeye ni mtu mzuri sana, lakini leo mimi nataka kushtaki huyu Kihongi kwa sababu yeye huko Nairobi anatusumbua sana. Tunataka arudi hapa nyumbani. Huko Nairobi yeye anasumbua naibu wa rais sana kuhusu barabara za Mau Mau ili ziweze kuendelea. Huyu Kihongi anasumbua rais sana kuhusu maneno ya maji ya hapa kwenu Kangema. Huyu Kihongi anasumbua rais sana kuhusu manyumba ya affordable housing. Anasumbua yeye kuhusu hostel ya KMTC. Yeye amesumbua Kimani Ichung'wah, naibu wa rais, kuhusu barabara za hapa town ya Kangema. Si huyu arudi hapa nyumbani aje kusumbua watu Nairobi? Wacha arudi nyumbani. Aendelee kusumbua naibu wa rais. Aendelee kusumbua rais kuhusu maneno ya barabara, kuhusu maji, kuhusu stima, kuhusu pesa hii ya yenu ya hii kidogo kidogo. Kwa hivyo nyinyi ndio mnatuma yeye asumbue watu naibu huko Nairobi, ama arudi nyumbani? Asirudi nyumbani, aendelee kuwasumbua. Unajua mimi nilikuwa nimesikia ya kwamba sisi tukikuja hapa, iko jamaa alisema tupigiwe kelele. Tukileta pesa ya akina mama tupigiwe kelele. Tukileta pesa ya barabara tufukuzwe. Tukileta pesa ya maji tufukuzwe. Kwa hivyo hiyo ilikuwa uongo. Hiyo ilikuwa uongo. Tulete pesa yote hapa ya akina mama, ya shule, ya daraja, ya maneno ya hii stadium yenu hapa. Wangapi wanasema tushirikiane kabisa Mheshimiwa William Ruto? Kwa hivyo William Ruto tunampatia tamu yake ya pili, na huyu naibu wa rais yake ya pili, na ule Kimani Ichung'wah yake ya pili, na rafiki yangu Betty kweli mnapatia Betty ya pili.
Two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Sawa, weka mkono namna hii, weka mkono namna hii na utingize kidogo.
Two term, two term, two term. Two term.
Nikisema harambee mnasema two term. Harambee!
Two term. Two term.
Harambee! William Ruto, Profesa Kithure Kindiki, Mheshimiwa Kihongi, Mheshimiwa Betty, Mheshimiwa Vero na Mheshimiwa Sabina Washegerede.
Two term. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Nyinyi wote ni wa two term.
Yeah.
Nyinyi wote ni wa two term.
Yeah.
Tutabaki hapo kwa two term.
Yeah.
Tushirikiane na William Ruto na hao viongozi wengine wote.
Yeah. Yeah.
Haki ya Mungu nyinyi na haki ya Mungu mniruhusu mimi nikuje na gari kubwa na leso niweke hawa mama wote niende nao Githii. Haki mimi nimewapenda sana mwa. Sasa kwa sababu kila kitu hapa ni two term, si ndio? Kwa sababu hapa kila kitu ni two term. Na nyinyi kama watu wa Kangema mlinifanya nikakuwa treasurer wa chama yenu ya UDA. Mimi pia natoa shilingi 200,000 kusaidia akina mama.
Wow.
Thank you Mono, thank you Mono.
Asante sana.
Na mnishikilie huyu, unajua ule Bwire anasema yeye atoe naibu wa rais kutoka huko.
Thank you.
Mimi ndo nitakuwa naibu wa rais wake 2032. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Japhet Nyakundi. Tuko na MCAs wengi lakini tumefika kikomo. Nataka niwatambue wale MCAs wamefika kwa majina na kwa niaba yao MCA wa hapa atufungie mkutano. Ama namna gani jameni? Tuko na MCA kutoka Kiambu anaitwa Esther. Tuko na MCA kutoka Nyeri anaitwa Kiruga Thuku, na waheshimiwa wa hapa Murang'a tuko na MCA anaitwa Pauline, mwingine MCA Hannah, MCA Esther, MCA Charlene, MCA Jane, MCA Boniface, MCA Munga, Priscilla, Mheshimiwa Lois, Mheshimiwa Gladys, na kwa niaba yao wanaweza simama hapa kwa niaba yao tumsikize kwa dakika moja atufungie mkutano. Mheshimiwa wa hapa guku gwitagwo atia? Gwitagwo atia rwadie Muguru? MCA wa Muguru anaitwa Moses Musiri. Ni fire si fire? Sema kitu mheshimiwa.
Okay, asante sana Your Excellency Professor Kithure Kindiki, viongozi wote wa serikali tukiongozwa na Professor Kithure Kindiki, viongozi wote wa kanisa, watu wote wa Mogoro na watu wa Kangema, mjambo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mũkenete biũ na ithuĩ tũrĩ akenu na tũramũcokeria ngatho nĩ gũtiga maũndũ manyu gũka mũcemanio ũyũ na nĩtwamũrutĩra ngobia. Hawa ndio MCAs wenye tunafanya kazi na wao pale Murang'a County Assembly, na sisi tumeweza kuchanga pesa 100,000. Tutawekea hiyo ili kina mama na vijana hapa Mogoro wasaidike. Mimi nikimaliza ningesema wahenga walisema ukitaka kula asali fuata nini? Fuata nini? Na mimi kama mhenga mwenye amebaki nasema ukitaka maendeleo fuata nini? Fuata nini? Ukitaka maendeleo ufuate nini? Serikali, na ufuate viongozi wenye wanafuata nini? Serikali. Sitaki kuongea mengi kwa sababu tuko na kiongozi mzuri hapa, Mheshimiwa Kihongi ameongea maneno ya maendeleo na profesa amesema hiyo maneno yote itatimia. Kwanza kwa hiyo ya maneno ya hapa uwanja, ni vizuri tu niseme nachezaga mpira na hao vijana hapa, na vile umesema hii uwanja itatengenezwa ni vizuri, lakini ningekuomba kitu tu kidogo, kwa sababu hao vijana wanachezaga hapa mpira, tukitoka najua watakuja kucheza mpira hapa.
Asante.
Kwa heshima ya hao vijana profesa, na kuomba tu tafadhali, ni timu 8 zinachezea hapa, tuwanunulie tu mipira siku ya leo, mipira ya kucheza hapa ya football, ili wakikuja jioni wacheze nini?
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mpira. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana waheshimiwa kwa kukuja hapa Kangema, na Mungu karibu tena na tena. Na profesa, tulikubaliana umesoma sana ile siku tulikuwa pale Mathioya, tulikubaliana kwanza usisome tena, kwanza utungojee kidogo, na tunakupenda sana, tuko nyuma yenu.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
God bless you. Thank you mheshimiwa. Na tutanunulia vijana mipira vile umesema. Tutatuma Mheshimiwa Kihongi. MCAs wetu mmewaona, asanteni sana. Kwa sababu ya muda naomba tusiongee zote. Wale ambao ni directors wa parastatals, wale wamepewa kazi na rais, wakuje, mtu tu aseme jina lake na ile parastatal anafanya naye kazi, alafu mketi tafadhali. We don't have time. We've run out of time.
Thank you, Your Excellency. My name is Reverend Ken Maina. I'm an Anglican clergyman Na mimi ni director Women Enterprise Fund. Tunapea pesa kwa kikundi, mkuje mchukue pesa.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnapenda Deputy President?
Kabisa.
Mnapenda Betty Maina?
Yes.
Mnapenda Kimani Ichung'wah?
Yes.
Mnapenda MP wenu Kihongi?
Yes. Thank you very much.
Asante sana.
No speeches, please. Just introduce yourself. Say jambo.
Majina ni John Mwangi, Director pale State Corporations Advisory Committee. Asanteni.
Thank you very much. SCAC, Director.
Harambee!
Two term.
Kwa majina naitwa Stella. Simeona mpaka Gen Z wako kwa serikali.
Hey.
Simeona tumepewa nafasi.
Hey.
Gen Z tuko kwa serikali.
Kabisa.
Harambee!
Two term.
Naitwa Stella, asante.
Thank you very much.
Naibu wa Rais.
Haya.
Thank you very much. Kangema hoye!
Hoye.
Kangema hoye!
Hoye.
Mimi naitwa Anko Sam kutoka pale Gatanga, Chairman KICC. Karibuni huko Nairobi KICC.
Chairman KICC, thank you very much.
Asante naibu wa rais, next time ukikuja Murang'a, karibu sana Gatanga. Thank you.
Thank you very much, Chairman.
Harambee!
Two term.
Ni fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Nilikuwa hapa tena, mimi naitwa Jane Wanjiku Macharia kutoka hapa Kangema. Nilikuwa nimesema mimi ni director NEPAD stroke APRM Kenyan Secretariat. May God bless you.
Asante sana. Kangema hoye. Naomba tusimame. Na tukisimama, nataka niwakumbushe ya kwamba sasa tume ya uchaguzi imetangaza ya kwamba wananchi wajiandikishe katika mambo ya kura. Mnajua ya kwamba kura ndio inatengeneza serikali. Ile kura inapigwa ndio inakuchagulia serikali unayotaka, ndio inakupatia mbunge, ndio inakupatia MCA, ndio inakupatia governor na senator, na kura ndio inakupatia rais ambao unataka. Nataka kwa hivyo kuwasihi wananchi wote wa sehemu hii ya Kangema na Murang'a kwa jumla na Kenya kwa jumla, kaunti zetu zote katika taifa la Kenya, maeneo ya ubunge yote katika taifa la Kenya, wananchi ambao hawana kura, ambao wamefikisha miaka, wajisajili kama wapiga kura, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa njia ya kisheria, na ili uweze kujichagulia kiongozi unaomtaka lazima uwe na kura na lazima uwe na kitambulisho. Kwa hivyo ninawasihi wale ambao mnajua vijana ambao bado hawana kura, waambie ya kwamba sasa uandikishaji wa kura umeanza. The voter registration process is on. I urge all of us to get registered so that we can elect the leaders that we want, the leaders we desire. Without a vote, you cannot determine the leadership of your country, the leadership of your constituency. Ya mwisho, vile nimesema, tunakazana kuleta mambo ya maendeleo. Kuna yale tumefanya na kuna yale bado yanangojea, kwa sababu kazi ya maendeleo iwezi isha na mwezi moja, iwezi isha na mwaka moja. Hata wale walitutangulia kuna yale walifanya, sisi kuna yale tutafanya, na wale watakuja nyuma yetu pia kuna kazi watafanya. So it is never enough. I want us to be patient. I want us to be understanding. Na wale wanakosoa serikali, sisi tunataka tukosolewe. Mahali hatufanyi vizuri, correct us, help us to improve, because we are human and leadership is a human enterprise. Hatukatai kukosolewa, lakini tukosolewe kupitia haki. We must be corrected with facts, not through lies, not through misinterpretation, not through telling people things that are wrong and things that are not factual. Mimi nikisema tunajaribu kudhibiti uchumi, ninatoa ushahidi. I give evidence. We are saying because in 2022 fertilizer was 7,500 and today is 2,500. That is the evidence of a better economy. We are saying because coffee was selling for 60 shillings, today it is 180. That's why we are saying the economy is improving, because the price of coffee has moved from 60 to 180.
That to 150. That is the evidence. Those who are correcting us, give us the evidence. IMF has said the economy of Kenya has moved from number 8 to number 6 in Africa. That is the evidence. Those who think the economy is not doing well, give us the evidence. Don't make allegations without the evidence. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Naomba tumalize kwa wimbo wa taifa la Kenya, na Mungu awabariki, lakini msiende mbali. Tukimaliza wimbo wa taifa, huyu Kihongi na Betty watarudi hapa ndio wawaambie namna hii namna hii vile tutaendelea hapo mbele. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni two term si two term. Kangema hoye! Kangema ni two term, Kangema ni two term ya ukweli, kana ni maeni nema two term. Nionyesheni wale wanasema ni two term, two term, two term, two term, two term. Nikisema harambee, museme two term na munionyeshe kama you mean it. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki. National Anthem.